Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linaangazia huko wilayani Chamwino ambako wananchi wameiomba serikali na wadau kuwapatia elimu ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Fuatana na mimi Benedict Msungu. Wananchi wa vijiji vya Handali na Mjole wilayani Chamwino mkoani Dodoma wameiomba serikali na wadau wa maendeleo kuendelea kuwapatia elimu ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ili kuwaongezea tija uzalishaji wa mazao ya kilimo katika maeneo hayo ambayo yamekuwa yakikabiliana na mvua chache. Hayo yameelezwa katika tamasha la kilimo hai na jumuishi linalolenga kutoa elimu ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na ujasiriamali, likiwa chini ya shirika lisilo la kiserikali la Kilimo Endelevu Tanzania SATI.
Lakini kuhusu hili, serikali naomba ilete mafunzo kwa wanachama wananchi wote kuhusu swala la kuchimba makinga maji, kwa sababu yale makinga maji yanasababisha maji yote yakae katika eneo husika. Kwa mfano, ukichimba yale mifereji ile ya kinga maji, maji yakizama kwenye ile mifereji yanatembea chini chini, yanasababisha unyevu, hatimaye mazao yanakuwa na ardhi inarutubika, halafu unyevu hautoki shambani kwa muda mrefu. Pia kuhusu kulima mazao ya matandazo, yani kunde, karanga, maboga, yale mazao yanasaidia kuweka unyevu shambani. Pia yanasaidia kuleta mbolea katikati ya mashamba.
Serikali ijitahidi basi kama kutakuwa na uwezekano, ili kila elimu hii impate kila mwananchi, na hasa kupitia mashirika haya ya kiraia ambayo yako chini ya serikali. Hakika tunasema kwamba kumekuwa na manufaa makubwa sana. Sasa tunaomba elimu hii ipanuke zaidi kwa kila mwananchi ili aweze kufanya nini, aweze kuipata elimu hii na kuweza kunufaika kwa ajili ya kuongezea kipato chetu.
Serikali pia izidi kuja kutuelimisha vijijini haswa, wazidi kutuelimisha hata na wengine ambao bado hawajafikia katika hii hatua ya vikundi hivi vya kilimo hai cha SATE, wazidi kutoa elimu kwa watu wengine.
Meneja wa mradi wa wanawake katika kilimo na ujasiriamali Elizabeth Kirangai amebainisha kuwa zaidi ya wananchi 2500 kutoka wilaya za Dodoma Jiji, Mpwapwa na Chamwino tayari wamepatiwa elimu hii.
Na pia vile vile tunawezesha pia kwenye masuala ya ujenzi wa majiko banifu kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Na kupitia tamasha hili tumedhamiria kufikia vijiji, kwa sababu kazi zote hizi tunafanya kwenye vikundi ambavyo tumeunda, lakini kupitia tamasha hili tunafikia wananchi wote vijijini. Na tulianza ziara hii tarehe 16 mwezi wa 10, na hichi leo ni kijiji cha 10 toka tumeanza. Kifika tunahamasisha kilimo hai kupitia ngoma, kupitia ngonjera, kupitia maigizo, na tunaonyesha pia na sinema zinazoonyesha video mbalimbali, athari za mabadiliko ya tabia ya nchi na namna ambavyo wakulima wanaweza kukabiliana nayo. Na vile vile tunawajengea uwezo kwenye kutengeneza sabuni ya maji na ubuyu kwa ajili ya kuongeza vyanzo vya mapato. Kilimo hai kwa sababu tunadhamiria kutunza mazingira, lakini kilimo hai pia kinasaidia kupunguza gharama kwa mkulima, sababu rasilimali anazotumia zinapatikana kwenye mazingira yake. Vile vile kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa tukitumia kanuni na mbinu za kilimo hai zinatusaidia kukabiliana na changamoto hiyo.
Programu hii inaleta matokeo chanya kwa wananchi na inaonyesha jinsi elimu inaweza kuwa silaha muhimu katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa sasa sisi tulikuwa chini sana kimazao. Kwa sasa tumeshaelewa maana ya kilimo hai na tunakula vitu ambavyo havina kemikali, tunakula ambavyo vinatumia madawa ya asili, kwa mfano mboga za majani chainizi, mtama hatuweki dawa, tunaweka kwenye mifuko ya kinga njaa. Pia tumenufaika sana na mpaka sasa wanawake tunaweza. Tunaomba kama kuna mafanikio zaidi, hata rais wetu aweze kutuwezesha ili tusonge mbele zaidi.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo.
NIC, sisi ndiyo bima.
Elizabeth Josephati, afisa maendeleo wa kata ya Handali, ameongelea ushirikiano wa serikali ya kijiji na wadau wa maendeleo katika kutoa elimu kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi na ujasiriamali kwenye eneo hilo.
Mwamko kwa wananchi kwa kata yangu ya Handali na wilaya ya Chamwino ni mkubwa mno, kwa sababu hata jamii tegemezi wale tunaosema ombaomba nao wamepungua sana. Wengi wanajishughulisha kwa shughuli ndogo ndogo mbalimbali, utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa ubuyu, wanalima mazao ambayo yanastahimili ukame, mwisho wa siku yanawasaidia fedha, wanalima kilimo biashara. Mfano alizeti, mtama mweupe na ufuta. Hii inawasaidia kupata wakitumia mbegu bora ambazo zinatolewa na SATI zenye ruzuku, zinawasaidia kupata baadaye mafuta kwa wingi na mazao kwa wingi kutokana na hali ya hewa ya hapa ilivyo.
Katika juhudi za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, serikali ya Tanzania na jumuiya za kimataifa wamekuwa wakichukua hatua madhubuti, huku mkoa wa Dodoma ukiwa mstari wa mbele katika kupambana na changamoto hizi, hasa ukame. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.